Bismillahi rahmani rahim. Darsu rabia ashara, somo la 14. Asma fi'lu al-amri. Kwenye hili somo utajifunza kitendo cha kuamrisha, kwambia mtu fanya hivi, fanya hivi, simama, tembea, kula. Al-af'alu thalathatu aqsam, vitendo ni aina tatu. Hiya al-fi'lu al-madhi, kitendo cha wakati uliopita, mfano dhahaba, ameenda. Al-fi'lu al-mudhari, kitendo cha wakati uliopo, pia hutumika kama wakati ujao. Yadhhabu, anaenda. Namba tatu ni fi'lu al-amri, kitendo cha amri. Idhhab, nenda. Idhhab, nenda. Fi'lu al-amri maanahu, kitendo cha amri maana yake at-talab, kumtaka mtu afanye kitu fulani. Wa huwa mabniyun daiman, chenyewe hiki ni mabniyu, maana yake kipo hivyo hivyo hakibadiliki. Idhhab. Kadhalika al-fi'lu al-madhi mabniyun daiman, vile vile kitendo cha wakati uliopita ni mabniyun, maana yake kiko hivyo hivyo hakibadiliki. Dhahaba. Kisha kaja isnadu fi'l al-amri ila ad-dhamair, kuegemeza kitendo cha amri kwenye dhamiri. Unahitaji jedwali hili upande wa kulia, al-fa'ilu mtendaji, wau jamaa au ya wengi. Kisha akatoa mfano wa kitendo chenyewe upande wa kushoto hapo, idhhabu, nendeni. Idhhabu kwa nunu niswa, kwa wanawake, wanawake wengi inakuwa idhhabna, nendeni. Idhhabna. Naam. Kisha mbele hapa kaja dhamirun mustatirun, dhamiri yenye kustiriwa ambayo ni wewe, anta. Kitendo kitakuwa ameandika kushoto hapo idhhab, nenda. Idhhab, nenda. Kwa mwanamke ya ul mukhataba inakuwa idhhabi, nenda wewe mwanamke. Idhhabi. Naam. To idhhab ni kwa mwanamume, kwa mwanamke inakuwa ni idhhabi. Naam. Akasema idhhab, hiyo ni kwa mwanaume. Kaleta maneno ya ziada mbele hapo, tutakuja kujifunza mbele insha Allah. Idhhabu, wanaume wengi, nendeni ninyi wanaume wengi. Idhhabi kwa mwanamke, unamwambia nenda. Idhhabna, hao ni wanawake wengi, unamwambia waende. Kisha kaandika hamzatul amri athulathi, hamzatu waslin. Hii hamza alif ambayo inakaa mwanzoni hapo ni hamza hiyo, hamzatul wasli. Fala yuktabu fawqaha wala tahtaha alama, alamatul hamza, haiandiki juu yake wala chini yake alama ya hamza, maana yake haina ile hamza yenyewe inakuwa ni kama alif, isipokuwa tutakuja kuona mbele na vikua insha Allah. Hata kwenye darasa zile za usomaji kama mtu anafuatilia basi atakuwa tayari ameshafahamu hii namna inavyoandikwa. Kisha anasema harakatu aini alfi'li fil amri, haraka yani alama, harakatu aini alfi'li, alama ya aini alfi'li, herufi ya tatu ya kwenye kitendo. Herufi ya katikati ikiwa ni kwenye kitendo cha wakati uliopita, kwa kitendo cha wakati uliopo inakuwa ni herufi ya tatu. Anasema fil amri, katika kitendo cha amri, yuwafiqu harakata aini alfi'li fil mudhari', inaafikiana na alama ya hiyo hiyo alama ya aini ya kitendo, ya alama ya hiyo herufi kwenye mudhari. Mfano kitendo yadhhabu, herufi ha hii ndio aini alfi'li, herufi ha ina fatha, yadhhabu. Basi hata kwenye amri itakuwa hivyo hivyo, idhhab, hiyo ha inabakia vile vile na fatha. Yasjudu, anasujudu, usjud, sujudu. Yaghsilu, anafua au anaosha, ighsil. Yadhaku, anacheka, idhak, cheka. Yadrusu, anasoma, udrus, soma. Yadribu, anapiga, idrib, piga. Kisha mbele anasema harakatu hamzatil wasli, hii hamza alif ya mwanzoni pale, alama yake takunu maksuratan, itakuwa ina kasra idha kana ainu alfi'li fi almudhari'i maftuhan au maksuran, ikiwa ainu alfi'li herufi ya tatu kwenye kitendo ina fatha au ina kasra. Mfano yadhhab inakuwa idhhab, herufi ya tatu hapo ni hiyo ha, ndio ainu alfi'li, idhhab, kwa sababu ha ina fatha. Yal'abu, anacheza, hiyo aini ina fatha, kwa alif pia itakuwa na kasra. Il'ab. Yadribu, anapiga, hapo ni ra, ainu alfi'li ni ra, ina kasra pia, alif itakuwa na kasra. Idrib. Yanzilu, anashuka, ainu alfi'li hapo ni za, ina kasra, itakuwa inzil hivyo hivyo. Watakunu madhmumatan idha kana ainu alfi'li fi almudhari'i madhmuman, na hii alif itasoma kwa dhamma ikiwa ainu alfi'li ni madhmuman, ina dhamma pia. Mfano yasjudu, anasujudu, usjude. Yadkhulu, anaingia, hapo ainu alfi'li ni herufi kha, udkhul, ingia. Kwa idhhab, nenda. Uktub, andika.
Alharfu sakinu yahtaju ila hamzati waslin litashili nutq bihi. Naam, herufi yenye sukuni inahitaji hamzatul wasl kabla yake ili uweze kuitamka kwa wepesi. Kisha mbele anasema vitendo kama kul, kula, khudh, chukua, la yahtaju ila hamzati waslin, hivi havihitaji hamzatu alwasli, hamza hii ya kuunganisha. Liannahu mutaharrikun wa laysa sakinan, kwa sababu mwanzo wake kuna alama tayari, kuna haraka na hakuna sukun. Idha waqa'at al, ikija alif na lam baada fi'li al-amr, baada ya kitendo cha amri, almabni ala sukuni, kitendo ambacho mwishoni kuna sukun, tahawala sukunu ila kasratin, hii sukuni ya mwishoni inakuwa ni kasra kama inayofuatia baada ya hiyo sukuni alif na lam. Mfano ishrab, kunywa. Ikija neno mbele alqahwata, alqahwata itakuwa ni ishrabil qahwata, kunywa kahawa. Ifham, fahamu. Ifhami darsa, fahamu somo. Naam. Ukhruj wal'ab, ukhruj cheza, wal'ab, ukhruj toka, wal'ab na cheza. Naam. Lam yuksar harfu aljim, hapo jim hajawekewa kasra kwa sababu baada yake kuna waw yenye fatha na sio alif na lam ile kama kawaida. Anna ma ba'dahu harfun laisa sakinan, kwa sababu baada yake kuna herufi ambayo haina sukun ambayo ni waw yenye fatha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ar-rabi'a ashara, somo la 14 katika kitabu hiki cha pili, kitabu cha Kiarabu Madina. Asema al-mudarris, mwalimu, man bilbabi, nani yuko mlangoni? Man bilbabi, nani yuko mlangoni? Anasema talibun, ana talibun jadidun, mimi ni mwanafunzi mpya. Ana talibun jadidun, mimi ni mwanafunzi mpya. Anasema mwalimu udkhul, udkhul fi'l, kitendo cha amri hicho. Udkhul, ingia. Udkhul, ingia. Masmuk, lipi jina lako? Masmuka. Nasema mwanafunzi ismi Humayun. Humayun, jina langu ni Humayun. Nasema almudarris Humayun, ndio jina lako Humayun. Kaifa taktubu hadha alisma, vipi unaandika jina hili? Namna gani unaliandika jina hili? Kaifa taktubu hadha alisma, vipi unaliandika jina hili? Nasema uktubuhu ala hadhihi alwaraqati, iandike ile jina katika hii karatasi. Uktubuhu ala hadhihi alwaraqati, liandike ile jina katika hii karatasi. Naam. Nasema tulabu, wanafunzi, ya ustadh, ewe mwalimu, ha huna aqrabun, hapa kuna nge. Aqrabun, nge. Ha huna manake hapa, tazameni hapa, aqrabun kuna nge. Nasema mwalimu, aqrabun fil fasli, je, nge darasani? Aina hiya, yuko wapi? Aina hiya, yuko wapi huyo nge? Kwa hiyo aqrab ni jina la nge na jina la kike, ingawa ukitazama ni kama la kiume, lakini ni jina la kike. Aina hiya, yuko wapi huyo nge? Nasema undhur huna, tulabu, wanafunzi, undhur huna, undhur huna, tazama hapa. Ya ustadh, ewe ustadh. Undhur pia ni kitendo cha amri, tazama hapa. Nadhara, ametazama. Yandhuru, anatazama. Undhur, tazama. Undhur huna ya ustadh, tazama hapa ya ustadh. Hiya tahta maktabi Hishamin, huyo nge iko chini ya meza ya Hisham. Hiya tahta maktabi Hishamin, huyo nge yuko chini ya meza ya Hisham. Nasema mwalimu, uktuluha ya ikhwanu, muweni enyi ndugu. Uktuluha ya ikhwan, muweni enyi ndugu. Uktuluha pia ni kitendo cha amri. Qatala ameua, yaktulu anaua, uktul huua, uktulu uweni nyinyi wengi, uweni. Uktuluha, muweni huyo nyoka, muweni huyo nge. Naam. Wanasema wanafunzi, bima naktuluha, kwa kitu gani tunamuua? Bima naktuluha, kwa kitu gani tunamuua? Sema almudarris, uktulha bihidhaika ya Hishamu, muue kwa kiatu chako ewe Hisham. Uktulha bihidhaika ya Hisham, muue kwa kiatu chako ewe Hisham. Amatat, je amekufa? Amatat, je amekufa? Nasema Hishamun, naam, ndiyo. Matat, amekufa. Naam, ndiyo. Matat, ndiyo amekufa. Nasema mwalimu, ijlisu ya abnai, kaeni enyi wanangu. Ijlisu, kitendo cha amri pia hicho. Jalasa, amekaa. Yajlisu, anakaa. Ijlis, kaa, kumwambia mtu mmoja ijlis. Ukiwa wengi ijlisu, kaeni.
Iqra ad-darsa ya Ali, soma somo ewe Ali. Iqra ad-darsa ya Ali, au kuunganisha iqra ad-darsa ya Ali, soma somo ewe Ali. Kwa iqra pia ni kitendo cha amri. Qaraa amesoma, yaqra'u anasoma, iqra soma, amri hiyo. Anasema Ali, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, najikinga kwa Allah kutokana na shaitan aliyeko mbali na rehema za Allah. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na kipande cha damu. Amemuumba mwanadamu kutokana na tone la damu. Kwa hiyo ukitazama katika aya hii kuna kitendo cha amri iqra, kwa maana ya soma. Iqra, soma. Ya ustadhu, e ustadh, hafidhtu hadhihi surata, nimehifadhi hii sura. Hafidhtu hadhihi surata, nimehifadhi hii sura. Aya suratin ahfadhu ba'daha, sura gani nihifadhi baada yake? Maana baada ya hii suratu Iqra. Aya suratin ahfadhu ba'daha, sura gani nihifadhi baada yake? Nasema mwalimu, ihfadh surat at-tin, hifadhi surat at-tin, wat-tin waz-zaitun. Ihfadh, hifadhi surat at-tin, surat at-tin. Kwa ihfadh pia ni kitendo cha amri. Hafidha amehifadhi, yahfadhu anahifadhi, ihfadh hifadhi. Khudh daftaraka hadha, chukua daftari lako hili. Waktub fihi surat al-alaq, naandika ndani yake surat al-alaq. Khudh daftaraka hadha, chukua daftari lako hili. Waktub fihi surata al-alaq, naandika ndani yake suratul alaq ambayo ndio hiyo iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tazama hapo, khudh pia ni kitendo cha amri. Akhadha amechukua, ya'khudhu anachukua, khudh kitendo cha amri, chukua. Vile vile uktub, kataba ameandika, yaktubu anaandika, uktub andika, ni amri hiyo. Ya Aba Bakrin, ewe Abu Bakar, innaka na'san, hakika wewe ni mwenye kusinzia. Innaka na'sanu, hakika wewe ni mwenye kusinzia. Idhhab ila alhammami, nenda chooni au nenda bafuni. Waghsil wajhaka, na osha uso wako. Idhhab, amri hiyo, nenda. Idhhab ila alhammami, nenda bafuni. Waghsil wajhaka, na osha uso wako. Ighsil pia ni kitendo cha amri. Ghasala ameosha, yaghsilu anaosha. Ighsil osha, pia na maana ya kufua pia, fua. Iftah an-nawafidha ya Abdullah, fungua madirisha ya Abdullah. Fa inna al-ghurfata, kwani kwa hakika chumba, mudhlimatun, chenye giza. Waljawu harrun, hali ya hewa ni ya joto. Iftah an-nawafidha ya Abdullah, fungua madirisha ya Abdullah. Fa inna al-ghurfata, kwa hakika chumba, mudhlimatun, ni chenye kiza. Waljawa harrun, hali ya hewa ni ya joto. Kwa hayo ni mazungumzo. Baada ya hapo yanakuja tamarinu, maswali. Swali namba moja anasema ajib anil as'ilati al-atiyati, jibu maswali yafuatayo. Masmu talib al-jadidi, ni lipi jina la mwanafunzi mpya? Aina kanat al-aqrabu, wapi alikuwa yupo nge? Man alladhi qatalaha, nani ambaye amemuua huyo nge? Bima qatalaha, kwa kitu gani amemuua? Aya suratin hafidhu Ali, sura gani amehifadhi Ali? Kwa haya maswali yanajibiwa na hiyo habari hapo juu. Swali namba mbili, sahih ma yali, sahihisha kile kinachofuata. Namba moja, qala almudarrisu li Ali, mwalimu alisema kumwambia Ali, uqtul al-aqraba, muue nge. Uqtul al-aqraba, muue nge. Kwa kulingana na habari utakuta kwa mwalimu alimwambia Hisham. Kwa maswali haya pia utayajibu kutokana na hiyo habari hapo juu. Namba mbili, qala almudarrisu li Hisham, alisema mwalimu kumwambia Hisham, iftah an-nawafidha, fungua madirisha. Iftah an-nawafidha. Kwa hiyo uqtul ni amri hiyo, iftah pia ni amri. Namba tatu, qala almudarrisu li Humayuna, alisema mwalimu kumwambia Humayun, idhhab ila alhammami waghsil yadaika, nenda bafuni na uoshe mikono yako miwili. Waghsil yadaika, na uoshe mikono yako miwili. Kwa idhhab ni amri hiyo, ighsil amri pia. Namba nne, qala almudarrisu li Ali, alisema mwalimu kumwambia Ali, ihfadh surat an-naba, hifadhi surat an-naba. Ihfadh pia ni amri. Taamal, zingatia. Abu Bakrin, Abu Bakrin, baba wa Bakrin. Li abi, kwa sababu hiyo lamu ni herufi ya jarri, kwa inakuwa ni li abi na sio abu tena. Li abi Bakrin. Swali namba tatu, iqra ma yali, soma kile kinachofuata.
Anta taktubu, wewe unaandika. Anta taktubu, wewe unaandika. Taktubu hiyo ni kitendo cha mudhari wakati uliopo. Taktubu. Ukitaka uunde kitendo cha amri sasa, unachofanya unaondoa herufi ya mudharaa ambayo ni kwa hapa ni hii taa mwanzoni, na mwishoni kunakuwa kuna sukun. Kwa ukiondoa hiyo taa, kitendo kitaanza na kaf yenye sukun na mwishoni kunakuwa kuna ba yenye sukun. Kisha inaletwa hamza hiyo ya kuepesisha kutamka. Hamza hii kukusaidia wewe kutamka, sababu huwezi kuanza kusoma neno yenye sukun. Ikija hiyo hamza utaitamka, haraka ya hii hamza itategemea na herufi ya tatu kwenye hiki kitendo. Kwenye kitendo taktubu, herufi ya tatu ni ta yenye dhamma. Ukishaondoa herufi ya mudhara, kwa kuna kaf, kuna hiyo hamza ambayo utaiweka, kuna kaf, alafu kuna ta yenyewe ambayo ndio ina dhamma. Kwa utaisoma hiyo alif kwa dhamma, itakuwa ni uktub, ndio amri hiyo, uktub. Vile vile anta tadkhulu, wewe unaingia. Tadkhulu, ukiondoa hiyo ta mwishoni kuweka sukun, herufi ya tatu itakuwa ni kha. Kwa utakuwa na alif yenye sukun, alif ambayo haina alama, kuna dal yenye sukun, alafu kuna kha yenye dhamma. Kwa hiyo utaisoma alif kwa dhamma. Udkhul, ingia. Udkhul, ingia. Naam. Kisha ameleta sentence hapa, anasema namba moja, ukhruj min alfasli ya Bashir, toka darasani ewe Bashir. Ukhruj min alfasli ya Bashiru, toka darasani ewe Bashir. Namba mbili, uktub darsaka ya Ali, andika somo lako ewe Ali. Uktub darsaka ya Ali, andika somo lako ewe Ali. Namba tatu, usjud lillahi, usjud lillahi, msujudie Allah. Usjud lillahi, msujudie Allah. Usjud lillahi. Namba nne, undhur ila dhaka aljabali, tazama lile jabali au tazama ule mlima. Undhur, tazama. Nadhara yandhuru, amri inakuwa undhur, undhur ila dhaka aljabal, tazama ule mlima. Namba tano, uktul hadhihi alhayyata ya ammi, muue huyu nyoka ewe ammi yangu. Uktul hadhihi alhayyata, muue huyu nyoka ya ammi, ewe ammi yangu. Namba sita, udkhul ya Hamidu, ingia ewe Hamid. Udkhul ya Hamidu, ingia ewe Hamid. Namba saba, ushkur rabbaka, mshukuru mola wako. Ushkur rabbaka, mshukuru mola wako. Namba nane, uskut ya walad, nyamaza. Kwa shakara yashkuru, ameshukuru anashukuru. Shakara ameshukuru, yashkuru anashukuru. Ushkur ndio amri. Sakata amenyamaza, yaskutu. Uskut nyamaza, uskut ya walad. Uknus hadhihi alghurfata, fagia hiki chumba. Kanasa amefagia, yaknusu anafagia. Uknus hadhihi alghurfata, fagia hiki chumba. Kisha na herufi ba sehemu ya pili ameandika anta tajlisu. Kwa hiyo hapo mwanzoni ilikuwa ni vitendo vya mudhari ambapo herufi ya tatu au herufi ile ambayo ni ainul fi'li, aina ya kitendo inakuwa na dhamma. Yaknusu, yaktubu, yadkhulu, yakhruju. Kwa hiyo amri yake pia itakuwa inaanziwa na alif yenye dhamma, ukhruj, uktub, na mfano hivyo, usjud. Sehemu ya pili hapa ameandika anta tajlisu, wewe unakaa. Anta tajlisu, wewe unakaa. Tajlisu, ukitengeneza amri hapo utaiondoa hiyo ta ambayo ndio herufi ya mudhari na mwishoni utaweka sukun. Kwa ukileta alif hapo, ukitazama herufi ya tatu ina kasra. Kwa herufi ya tatu inapokuwa na kasra au fatha, basi utaisoma hii alif kwa kasra. Ijlis, ijlis. Vile vile anta taghsilu, wewe unaosha au unafua. Ukitengeneza amri hapo itakuwa ni ighsil, utaiondoa ta ya mwanzoni na lamu mwishoni itakuwa na sukun. Ighsil, osha au fua. Naam. Sentensi ambazo amezileta hapa, namba moja, ijlis huna ya Bilalu, kaa hapa ewe Bilal. Ijlis huna ya Bilalu, kaa hapa ewe Bilal. Namba mbili, ighsil wajhaka bisabuni, osha uso wako kwa sabuni. Ighsil wajhaka bisabuni, osha uso wako kwa sabuni. Namba tatu, irji' ba'da sa'atin, rejea baada ya saa. Irji' ba'da sa'atin, rejea baada ya saa. Namba nne, inzil min as-sayyarati ya akhi, shuka kutoka kwenye gari ewe ndugu yangu. Inzil min as-sayyarati ya akhi, shuka kutoka kwenye gari ewe ndugu yangu. Namba tano, Qala Allahu ta'ala li Musa alayhi salam, alisema Allah mtukufu kumwambia Musa alayhi salam, idrib bi'asaka alhajara, idrib piga, bi'asaka kwa fimbo yako, alhajara lipige jiwe. Kwa idrib ndio cha amri. Kisha herufi jim ameandika hapo anta tadhhabu, wewe unaenda. Kutazama hapa ainul fi'li na fatha, tadhhabu. Kwa hiyo ukiondoa herufi ya mudharaa na mwishoni kuweka sukun, kisha waleta ile alif, herufi ya tatu inakuwa na fatha ambayo ni ha. Kwa hiyo herufi ya tatu inapokuwa na fatha, basi utaisoma hii alif kwa kasra vile vile. Idhhab, idhhab, nenda. Anta taftahu, wewe unafungua. Taftahu, amri itakuwa iftah, iftah, fungua. Katika sentensi hapa namba moja, iftah kitab, iftah kitabaka ya Ibrahimu, fungua kitabu chako ewe Ibrahim. Iftah kitabaka ya Ibrahim, fungua kitabu chako ewe Ibrahim. Mbili, ihfadh darsaka, hifadhi somo lako. Ihfadh darsaka, hifadhi somo lako. Namba tatu, iqra hadha darsa, soma hili somo. Iqra hadha darsa, soma hili somo. Iqra hadha darsa, soma hili somo. Namba nne, idhhab ila almasjidi, nenda msikitini. Idhhab ila almasjidi, nenda msikitini. Namba tano, irkab darajataka, panda baiskeli yako. Irkab darajataka, panda baiskeli yako. Namba sita, il'ab ma ukhtika ya Ismailu, cheza pamoja na dada yako ewe Ismail. Il'ab maa ukhtika, cheza pamoja na dada yako ya Ismailu, ewe Ismail. Namba saba, ishrab ma'an baridan, kunywa maji ya baridi. Ishrab ma'an baridan, kunywa maji ya baridi. Namba nane, aina maktabu albaridi ya akhi, iko wapi ofisi ya posta ewe ndugu yangu? Aina maktabu albaridi, iko wapi ofisi ya posta ewe ndugu yangu? Ana la adri, mimi sijui. Ana la adri, la adri manake sijui. Naam. Adri manake najua, la adri umekanusha, sijui. Isal dhaka rajula, muulize yule mtu. Isal dhaka rajula, muulize yule mtu. Ana rajulun gharibun, mimi ni mtu mgeni. Ana rajulun gharibun, mimi ni mtu mgeni. Gharibun. Naam. Namba tisa, irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako. Irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako. Namba 10, irfa sautaka, nyanyua sauti yako, maanake ongeza sauti. Irfa sautaka, nyanyua sauti yako, kwa maana ongeza sauti. Namba 11, qala Allahu ta'ala fi Qur'an, amesema Allah aliyemtukufu katika Qur'an, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Qala Allahu ta'ala li Musa alayhi salam, amesema Allah kumwambia Nabii Musa alayhi salam, idhhab ila fir'auna, nenda kwa Fir'aun. Idhhab, nenda, ila fir'auna, kwa Fir'aun. Waqala, na akasema Allah, idhhab anta wa akhuka, nenda wewe na ndugu yako. Idhhab, nenda, anta wa akhuka, wewe na ndugu yako. Naam. Kisha akaandika chini hapo, anta taakulu, wewe unakula. Anta taakulu, wewe unakula. Akasema kitendo cha amri hapa inakuwa ni kul. Kul. Kwa hiyo vitendo hivi viko tofauti na vile vya kawaida. Anta taakulu, wewe unakula, imeondolewa hapo ta na hiyo hamza vimeondolewa, imebakia kul. Vile vile anta ta'khudhu, wewe unachukua. Anta ta'khudhu, amri yake inakuwa ni khudh, chukua. Anta ta'khudhu, wewe unachukua, amri yake itakuwa ni khudh, chukua. Kisha swali namba 4 anasema sugh al-amra, maana yake toa, tengeneza, toa amri min al-af'ali al-atiya, kutoka kwenye vitendo vifuatavyo. Kwa ametoa vitendo hapa, kitendo cha wakati uliopita na kitendo cha mudhari cha wakati uliopo. Anataka wewe utengeneze kitendo cha amri. Mfano upande wa kulia hapa ameanza qatala yaqtulu, qatala ameua, yaqtulu anaua. Kwa amri itakuwa ni uqtul, ua, uqtul. Dhahaba ameenda, yadhhabu anaenda, amri itakuwa ni idhhab, nenda, idhhab, nenda. Jalasa amekaa, yajlisu anakaa, ijlis kaa, ijlis kaa.
Fahima yafhamu, fahima amefahamu, yafhamu anafahamu. Ifham, fahamu. Na vile vile upande wa kushoto, samia amesikia, yasma'u anasikia, isma' sikia. Rafaa amenyanyua, yarfa'u ananyanyua, irfa' nyanyua. Darasa yadrusu, darasa amesoma, yadrusu anasoma, udrus soma. Alima ya'lamu, alima amejua, ya'lamu anajua, i'lam jua. Shariba yashrabu, shariba amekunywa, yashrabu anakunywa, ishrab kunywa. Naam. Halaqa amenyoa, yahliqu ananyoa, ihliq nyoa, ihliq. Kasara amevunja, yaksiru anavunja, iksir vunja. Naam. Kwa vile vile vitendo vilivyobakia hivi tutavifanya na majibu yake kuyatuma kwa admin insha Allah. Kisha chini hapa kaandika kwenye mabano hamzatul amri. Hii hamza kwenye amri inakuwa mwanzoni hapo, hamzatul wasl ni hamza ile ya kuunganisha. Fala tuktabu fawqaha au tahtaha alamatul hamza, juu yake wala chini yake hayaandiki alama ya hamza. Illa fil fi'li rubai, isipokuwa katika vitendo vyenye herufi nne, ambayo hivi vitakuja hapo baadaye insha Allah. Vitendo vyenye herufi nne vitakuja baadaye insha Allah. Taamal ma yali, swali namba 5. Zingatia kile kinachofuata. Uktubi darsa, andika somo. Uktubi darsa. Kwa hiyo asili kwa ni uktub ad-darsa, lakini kwa vile kuna sukuni hapa zinakutana, hiyo baya kwenye kitendo cha amri inapewa kasra. Uktubi darsa, andika somo. Iqra al-Qur'ana, soma Qur'an. Iqra al-Qur'ana, soma Qur'an. Ishrab al-qahwata, kunywa kahawa. Ishrab al-qahwata, kunywa kahawa. Il'ab al-ana, cheza hivi sasa. Il'ab al-ana, cheza hivi sasa. Il'ab al-ana, cheza hivi sasa. Uktub ya Hamid uktub, ya Hamid uktub. Kwa kiunganisha kutoka nyuma, hiyo hamzatul wasli, hamza ya kuunganisha hutoisoma. Uktub au ya Hamid uktub. Ijlis, kaa. Udkhul wajlis, ingia na ukae. Udkhul wajlis, na sio wa ijlis, hapana. Udkhul, ingia, wajlis, na kaa. Ifham, fahamu. Qala li abi, aliniambia mimi baba yangu. Qala li abi ifham, ukiunganisha qala li abi ifham, qala li abi ifham, alisema kuniambia mimi baba yangu, ifham, fahamu. Kisha namba 6 anasema iqra ma yali, soma kile kinachofuata, muraiyan, hali ya kuchunga, qawaida nutqi hamzatul wasli, kanuni za kutamka hamzatul wasli, wa qawaida nutqi alharfi sakini, na kanuni za kutamka herufi zenye sukun, herufi yenye sukun, indama yalihi, pale ambapo inaifuatia hiyo sukun alif na lam, kama tulivyoona hapo juu. Uktubi darsa, iqra alqur'ana. Kutazama herufi ya mwisho kwenye amri na sukun, lakini mbele kuna jina linakuja lenye alif na lam. Kwa wakati huo ile herufi ya mwisho kwenye amri inapewa kasra. Namba 1, kul washrab, kula na kunywa. Kul washrab, kula na kunywa. Namba 2, iqra ad-darsa wafhamhu. Iqra ad-darsa, kwa hapo kutazama herufi ya mwisho kwenye amri ambayo ni hamza inapewa kasra kwa sababu mbele kuna jina lenye alif na lam. Iqra ad-darsa wafhamhu, soma somo na ulifahamu. Namba 3, iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub, soma na uandike. Namba 4, ukhruj wal'ab, soma na ucheze, toka nje na ucheze. Naam, ukhruj wal'ab, toka na ucheze. Kwa hapa ni kama kwenye iqra waktube, waktube na sio wa uktube. Kwa kuanzia nyuma basi hiyo hamzatul wasli hautoitamka. Wal'ab na sio wa il'ab. Namba 5, idhhab al'ana warji' ba'da thuluthi sa'atin, nenda hivi sasa na urejee baada ya theluthi ya saa. Theluthi ya saa maana yake moja ya tatu ya saa itakuwa dakika 20. Idhhab al'ana, nenda hivi sasa, warji' ba'da thuluthi sa'atin, na urejee baada ya theluthi ya saa. Iftah almidhya'a wasma'i al-akhbara, fungua almidhya'a ni redio. Wasma'i al-akhbara, na sikiza habari. Iftahil midhya'a, fungua redio. Wasma'i al-akhbara, na sikiliza habari. Khudh hadhihi alhaqibata waftahha, chukua hili begi au chukua huu mkoba na ufungue. Khudh hadhihi alhaqibata, chukua hili begi au chukua huu mkoba, Waftahha, na ufungue. Namba 8, idhhab ila almudiri wasalhu, nenda kwa mudiri na umuulize. Idhhab ila almudiri wasalhu. Namba 9, khudhil kuba, khudhil kuba. Kwa hiyo khudh hapo dhal itapewa kasra kwa sababu mbele kuna alif na lam. Khudhil kuba waghsilhu, chukua kikombe na ukioshe. Namba 10, qala Allahu ta'ala li Yahya alayhi salam, alisema Allah kumwambia Yahya alayhi salam, ya Yahya, ewe Yahya, khudhil kitaba biquwwatin, kichukua kitabu kwa nguvu. Khudhil kitaba, khudhil kitaba biquwwa, kwa dhali hapo na kasra. Khudhil kitaba biquwwa, kichukua kitabu kwa nguvu. Namba 11, waqala ta'ala li Adam alayhi salam, na Allah alisema kumwambia Adam, ya Adam uskun, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ishi wewe na mke wako katika pepo. Ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mke wako peponi. Kwa hapo ni ya Adamu uskun, sio ya Adamu uskun, hapana, ya Adamu uskun. Swali namba 7, iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Ya Hamidu dhhab, ewe Hamid nenda. Ya Hamid idhhab, ewe Hamid nenda. Ya ikhwanu dhhabu, enyi ndugu nendeni, wakiwa wengi sasa hapo idhhabu. Kwa kama ni ya Hamidu ishrab, ewe Hamid kunywa, kwa wengi ya ikhwanu shrabu, enyi ndugu kunyweni. Ya Amina tudhhabi, akiwa ni mwanamke idhhabi, nenda. Ya Amina tudhhabi, ewe Amina nenda. Wakiwa wengi ya akhawatu idhhabna, idhhabna katika wazni wa if'alna, if'alna. Naam. Namba 1, ya ayuha tullabu, enyi wanafunzi, udkhulu alfasla wajlisu waktubu darsa, enyi wanafunzi ingieni darasani na kaeni na muandike somo. Ya ayuha tullabu udkhulu alfasla, ingieni darasani, kuunganisha udkhulu alfasla, ingieni darasani, wajlisu waktubu, na kaeni na andikeni ad-darsa, somo. Naam. Namba 2, ukhruji ya bintu wal'abi ma'a ukhtiki. Ukhruji ya bintu, toka ewe binti maki, toka nje. Wal'abi, na cheza, ma'a ukhtiki, pamoja na dada yako. Wal'abi ma'a ukhtiki, cheza pamoja na dada yako. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Namba 4, ishrabna alqahwata ya akhawati, kunyweni kahawa enyi dada zangu. Ishrabna alqahwata ya akhawati, kunyweni kahawa enyi dada zangu. Ishrabna alqahwata ya akhawati, kunyweni kahawa enyi dada zangu. Namba 5, taala ya Aminatu waftahi nawafidha, njoo ewe Amina. Taalai, njoo. Kama ni mwanaume itakuwa taala, taala njoo. Taal, taalai ya Aminatu, njoo ewe Amina. Waftahi nawafidha, nafungua madirisha. Taalai ya Aminatu waftahi nawafidha, njoo ewe Amina nafungua madirisha. Kwa hivyo hivyo namba 6, namba 7. Namba 6 itakuwa ighsilu wujuhakum wa aydiyakum, osheni nyuso zenu na mikono yenu. Ighsilu wujuhakum wa aydiyakum. Namba 7, u'budena Allaha wasjudena lahu, mwabuduni Allah na mumsujudie yeye. Hapo nawaambia wanawake wengi, u'budena Allaha, mwabuduni Allah, wasjudena lahu, na mumsujudie yeye. Namba 8, il'abu ba'da darsi, chezeni baada ya somo. Il'abu ba'da darsi, chezeni baada ya somo. Namba 9, khudhi kitabaki ya Suadu, chukua kitabu chako ewe Suad. Huyu ni mwanamke. Khudhi, kama ni mwanaume khudh, khudh kitabaka ya Ibrahim. Namba 10, qala Allahu ta'ala fi surati al-Baqara, amesema Allah ni mtukufu katika surati al-Baqara, ya ayuha nasu, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni ninyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale walio kabla yenu. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, enyi watu mwabuduni mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na ameumba wale walioko kabla yenu.
Namba 11, waqala fi surati al-Hajj, na akasema Allah katika surati al-Hajj, ya ayuha alladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu al-khaira, enyi ambao wameamini, irka'u, naam, rukuuni, wasjudu, na sujuduni, wa'budu rabbakum, na muabudu mola wenu, waf'alu alkhaira, na fanyeni mambo ya khairi, mambo mazuri. Kwa hapo Allah anatuamrisha sisi, naam, maana kutekeleza swala, kurukuu, kusujudu na kumwabudu Allah peke yake. Kwa kutazama hizo ni amri, irka'u wasjudu wa'budu waf'alu alkhaira. Naam. Namba 8, dha fi alfaraghi, weka katika sehemu iliyo wazi, fima yali, katika kile kinachofuata, fi'la amrin munasiban, kitendo cha amri chenye kunasibiana. Kwa hiyo hapo kuna sehemu ziko wazi, nataka wewe ujaze kwa kuweka kitendo cha amri ambacho kinanasibiana na hii sehemu husika. Namba 1, dash alqur'ana ya Maryamu. Kwa hapo itakuwa ni soma Qur'ani ewe Maryam. Iqra'i alqur'ana, iqra'i kwa sababu ni mwanamke, iqra'i alqur'ana ya Maryam, soma Qur'an ewe Maryam. Kama ilikuwa ni kuhifadhi, ihfadhi alqur'ana ya Maryam, hifadhi Qur'an ewe Maryam. Namba 2, ya auladu dash alkhubza wa dash alqahwata, kwa tambia enyi watoto kuleni mkate na kunyweni kahawa. Ya auladu kulu alkhubza, kuleni mkate, washrabu alqahwata, na kunyweni kahawa. Ya auladu kulu, kuleni, alkhubza mkate, washrabu alqahwata, na kunyweni kahawa. Namba 3, dash min alfasli ya Musa, kwa bila shaka naambia atoke darasani. Ukhruj min alfasli ya Musa, toka darasani ewe Musa. Ukhruj min alfasli ya Musa, toka darasani ewe Musa. Namba 4, dash wujuhakunna wa aydiyakunna bisabun, hapo unawaambia wanawake. Ighsilna wujuhakunna, osheni nyuso zenu, wa aydiyakunna, na mikono yenu, bisabuni, kwa sabuni. Ighsilna wujuhakunna wa aydiyakunna bisabuni, osheni nyuso zenu na mikono yenu kwa sabuni. Namba 5, ra'saka bilmusa. Neno Musa kwenye Kiarabu lina maana kiwembe, kwa itakuwa ni ihliq ra'saka bilmusa, nyoa kichwa chako kwa kiwembe. Ihliq ra'saka bilmusa, nyoa kichwa chako kwa kiwembe. Naam. Kwa hivyo hivyo namba 6 mpaka namba 11 hapa chini. Ya Ammaru mindiluka wasikhun jidda, ewe Ammar, leso yako ni chafu mno. Faghsilhu, basi ioshe, mfano hivyo. Anasema pale taamal ma yali, zingatia kinachofuata. Aqsamu alfi'li thalatha, aina ya vitendo ni tatu. Aina za vitendo ni tatu. Madhin, kitendo cha wakati uliopita hicho, madhin. Wa mudhari'un, kitendo cha wakati uliopo. Wa amrun, na kitendo cha amri. Mfano dhahaba ni wakati uliopita, yadhhabu wakati uliopo, idhhab ni amri hiyo. Dhahaba, yadhhabu na idhhab. Aina tatu hizo za vitendo: wakati uliopita, wakati uliopo na amri. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Aqrabun, nge. Aqrabun wakiwa wengi, aqaribu, aqaribu. Hidhaun ni kiatu kimoja, ikiwa vingi ahdhiyatun, viatu vingi. Jannatun ni pepo au bustani pia, zikiwa nyingi jannatun. Na'sanu, mwenye kusinzia. Na'sanu mwanaume, lakini akiwa mwanamke na'sa, na'sa. Kubun ni kikombe, glasi. Na kubun glasi, zikiwa nyingi akwabun. Sautun ni sauti, sautun zikiwa nyingi aswatun. Yadun mkono, yadun ikiwa mikono mingi aidin, au kuweka alif na lam itakuwa al aidi, inakuwa hivyo. Zaujun, zaujun ni mume, akisema lilmudhakkar wal muannath. Kwa kwenye Kiarabu kile cha asili chenyewe mume ni zaujun na mke pia ni zaujun, hivyo hivyo. Ingawa kwa siku hizi mume anaitwa zaujun, mke anaitwa zaujatun, unaongeza ta mwishoni ili watu waweze kutofautisha. Lakini ukisikia mtu anatumia zaujun kwa mke na mume, basi hicho ndio Kiarabu chenyewe cha asili. Midhi'un, redio. Jawun, hali ya hewa. Jawun, hali ya hewa, au pia anga, inaitwa hivyo anga. Gharibun ni mgeni, mgeni katika eneo fulani, wakiwa wengi ni ghurabau, wageni.
Ghurabau. Musa kiwembe, Musa kiwembe, lakini pia Musa ni jina la mtu hilo. Mudhlimun, yenye giza, mudhlimun. Kanasa yaknusu, amefagia, anafagia. Nadhara yandhuru, ametazama, anatazama. Sakata yaskutu, amenyamaza, ananyamaza. Jamaa yajmau, amekusanya, anakusanya. Jamaa yajmau. Tabakha yatbukhu, amepika, anapika. Qataa yaqta'u, amekata, anakata. Qataa yaqta'u, amekata, anakata. Halaqa yahliqu, amenyoa, ananyoa. Halaqa amenyoa, yahliqu ananyoa. Abada ya'budu, ameabudu, anaabudu. Abada ya'budu. Alima ya'lamu, amejua, anajua. Alima ya'lamu, amejua, anajua. Manaa, amezuia. Yamna'u, anazuia. Kwa amri itakuwa ni imna', zuia. Adha, ametaka ulinzi. Yaudhu, anataka ulinzi. A'udhu billahi, nataka ulinzi kwa Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.